Unajua mimi nikikuja kwako na kitu naona kwanza ni hii wheelchair yangu, na hujaniona mimi, wewe uko na shida, si ndio? Kwa sababu mimi ndio mwenye wheelchair na mimi sija complain kukiwa kwa hii wheelchair because nimekuwa hapa for almost 30 years now. Kitu ingine tunataka kufanya, unajua hakunanga kitu inafanywa bila kushirikiana. Mimi kitu ya kwanza huwa nasikiza sana, huwa nasikiza sana, na nikisikiza huwa na learn. Na nafanyanga siasa inaitwa participation, yaani kuhusisha watu. Nikikuja kama kwa mfano hapa eneo la Cheptais hapa Toloso, nikiuliza nyinyi ni nini mnataka tufanye hapa, si ndio? Mnataka barabara, mnataka shule, mnataka maji, mnataka hospitali, ama mnataka nini? Si nyinyi wenyewe ndio mnaamua, na hiyo mtaamua ndio tutafanya. Mnasikia? Kwa sababu sisi ni kuwafanyia kazi, sisi ni wafanyikazi wenu, we are your servants. Mmetuemploy na mnatuelekeza, tukipotea njia mnaturudisha kwa barabara, si ndio? I'm sure Mheshimiwa Kabonde angekuwa anatapatapa kazini, mngekuwa mmetoa yeye, lakini kwa sababu anafanya kazi mmewekelea yeye, anaendelea, si ndio? Si anafanya kazi mzuri. Na wakati nilienda kuwaona hao wajumbe wa Bungoma na nikawauliza, tafadhali, mimi nataka kuja Bungoma, mtanikubalia? Wajumbe 9 out of 10 wakasema yes, si ndio? Si mliona hiyo? Nikakuja nikaonana na MCAs 62 out of 63 wakasema yes, tutaenda pamoja. Sawa sawa. Sasa nikasema wacha niende kwa wananchi, na leo nimeanzia Mlima Elgon, tumetoka Cop Zero huko juu, tumekuja hapa Cheptais. Watu wa Cheptais mnasema nini? Twende pamoja, tutembee pamoja. Asante sana. Jambo la mwisho, unajua mimi nikikuja kwako na kitu naona kwanza ni hii wheelchair yangu, na hujaniona mimi, wewe uko na shida, si ndio? Kwa sababu mimi ndio mwenye wheelchair na mimi sija complain kukiwa kwa hii wheelchair because nimekuwa hapa for almost 30 years now. Na nataka kuambia wenzangu walemavu, nataka kuambia wenzangu walemavu, usiwahi tafuta kujihurumisha mahali atupewe kitu ya bure. Jionyeshe kwa watu wakusaidie upate upato wako. Unasikia? Unajua the most difficult thing in life ni kuwa mtu mzima alafu upate ulemavu ukiwa mtu mzima. Very many times unaweza give up. But sometimes watu wenye wako karibu na wewe ndio watafanya you give up. Na wewe ukiwaruhusu watakufinya na urubaki hapo chini, si ndio? Lakini mimi nataka kuinua walemavu popote mlipo. Inuka, inuka. Mimi nitawasaidia mfanye mambo yenu. Ukiwa baba kwa boma, wewe ni baba, usijihurumishe. Sawa sawa? Kuwa baba ama kuwa mama. Angalia Tim Wanyonyi na nikuwe kama your motivation. Sawa? Unajua kama Tim anaweza, hata mimi najiweza. Tumaulile. And I'm telling this one is a general message now. Kwa sababu kuna watu tu wanajiweza vizuri sana. Uko na shamba, uko na kila kitu, lakini hiyo shamba yako haulimi, umeacha tu inaosea hapo. Lakini unaenda sokoni kukaa uombe mwenzako akununulie pombe. Hiyo ni tabia mzuri ama mbaya? And we want to enable our farmers. Wakulima wetu tutawasaidia mambo ya kulima na tutawasaidia Mahali pa kuuza ile mimea mmefuna. Mmekubali? Kwa sababu Bungoma is an agricultural county na lazima tuanze kulisha Kenya, si ndio? County governments zilikuja kwa sababu watu walikuwa wanataka pesa zitoke kwa serikali kuu zikuje mashinani, na ile pesa pia tukasema hata tutoe county tulete katika ward level, si ndio? Walete constituency, walete ward level, ili MCAs pia wakuwe na pesa ya kufanya miradi katika ward zao, sawa sawa. Lakini kuna watu wakora wachache wanataka hii pesa irudi katika national government. Mtakubali hiyo? Sisi tunataka money to come down from the national government itufanyie kazi hapa chini, na sisi tutapigania hiyo tukiwa wabunge saa hii. Na nikiwa gavana wa Bungoma najua pia kutafuta pesa sehemu zingine, tuongeze ile tutapata kwa national government itusaidie kufanya miradi kubwa kubwa hapa, sawa sawa.